Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote ni kuchukua fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambamba na yote, ama leo ni Tasua, kesho ni Ashura. Kesho siku ya Ijumaa ni saumu ya Ashura, ni saumu muhimu sana, tusikose, tukumbushane mapema, kwa sababu sisi tuna madhambi na fadhila zake tutapata msamaha wa dhambi ulizozitenda mwaka mzima. Madhambi mengine tunayatenda mpaka tunasahau, ya lalasaf. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa ihsan na mapenzi yake hututafutia sababu ndogo tu atufutie madhambi, na kufutiwa madhambi wala si jambo dogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Mayahudi wakifunga siku hii yaumu Ashura, akauliza, limadha tasumuna hadha alyawm, hivi ni kwa nini nyinyi mnafunga siku hii ya Ashura? Wakasema, fahuwa yaumun, tunafunga siku hii kwa sababu ni siku ambayo ni muhimu, ina kumbukumbu nzito kwetu. Mwenyezi Mungu alimuokoa na kumnusuru kiongozi wetu mkubwa Musa ibn Imran alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wa ahlaka aduwihi Jazar Fir'aun. Na siku hii ndo siku aliodamirishwa na kuangamizwa Jazar Fir'aun. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa nyinyi mnafunga kwa kumwenzi Nabii Musa, basi sisi tuna haki zaidi kumwenzi kuliko ninyi. Na sisi tukatakiwa kuifunga saumu hii, inaingia katika saumu tatawwu, saumu za sunna, saumu muhimu sana. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saum yaum al-ithnain wa yaum al-khamis wa yaum Arafa wa yaum Ashura. Mtume aliulizwa saumu zote hizi, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, Huwa kila Jumatatu anafunga, akasema fahuwa yaumun ulidtu fihi au unzila alayya fihi. Hii siku ya Jumatatu nafunga kuiadhimisha kwa sababu nimezaliwa ndani yake, lakini ni siku ambayo nimetumilizwa rasmi kufanywa mtume kwa walimwengu siku hii. Na siku hii ndo pia Qur'ani ilishuka, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Iqra, sura ya mwanzo hii. Kwa hiyo siku hii ina mambo mengi. Imeshushwa Qur'ani Jumatatu, ni siku iliyotumilizwa rasmi, lakini pia yaumun ulidtu fihi, ni siku nilozaliwa. Mtume kazaliwa Jumatatu, lakini pia ndio siku alokufa pia. Siku ya kuzaliwa kwake na kuondoka kwake zinafanana, na hizi zote ni tarehe, na wewe ujue siku yako umezaliwa lini. Mwingine kazaliwa Alhamisi anaitwa Hamisi, Allah. Mwingine kazaliwa Ijumaa anaitwa Juma. Mwingine kazaliwa Yaumul Eid anaitwa Idi. Mwingine kazaliwa Idi kubwa, Idul Haji, anaitwa Alhaji. Kwa hiyo sio ukiona kila mtu tu akiitwa Alhaji ukasema kishaenda hiji huyu. Mwingine hata hajaenda, kazaliwa. Kazaliwa. Wasuila min saumi yaumi alkhamis, je, siku ya Alhamisi akifunga pia? Akisema yaumun turadhu amaru libad, ni siku ambayo matendo ya waja ya wiki nzima hurufaishwa mbinguni. Siku ya leo ibada zetu zile za wiki nzima, kuanzia sala za Jumatatu, Jumanne, tasbihati, sadaka, leo ndo zinapanda. Sasa Mtume akasema, rehma na amani ziwe juu yake, sikupenda amali zinapelekwa mbinguni isipokuwa nami zinikute nikiwa na tendo jingine la ziada, tendo bora, tendo la saumu. As-saumu junna, saumu ni kinga ya maasi, na saumu ni ibada kubwa, si ya kuacha hii. As-saumu tatawwa. Lakini pia kuna 12, 13 au 11, 12, 13, kuna ayyamul baydh na masiku meupe ya kila mwezi yapo ayyamul baydh, na haya pia sio masiku ya kuyaacha haya, pia alikuwa akifunga, na huu ni mwendo mzuri. Wa saumu yaumi Arafa, akauliza na saumu ya siku ya Arafa. Wa faddala Allahu yawmun ala sa'iri al-ayyam ala wa hiya yawmu Arafa au wa huwa yawmu Arafa. Mwenyezi Mungu ametukuza siku moja katika siku za dunia nzima. Kuna siku moja ni bora kuliko siku nyingine. Siku moja tu ni bora kuliko siku zinazopita, na hii ni siku ya Arafa. Hii nayo hii itakiwa tufunge, kwa sababu fadhila yake ukifunga mukaffira sanatain madhi wal baqi, unapata msamaha wa madhambi ya miaka miwili. Allah, mwaka uliopita ofa na hata ujao. Na Arafa ilikuwa ni juzi tu. Masiku haya ya Arafa ni masiku matukufu haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Walfajr walayalin ashr washaf'i walwatr. Angalia, ameapiwa walfajr. Mwenyezi Mungu anaapa na sala ya alfajiri. Wengine wanasema imeapiwa alfajiri ile ya siku ya Arafa. Walayalin ashr, na masiku 10 ya Dhulhijja. Haya masiku 10 Mtume kishawaisema, ma min amalin ma min ayamin, hakuna masiku haya matendo ya waja yanakuwa na ubora katika kama masiku haya 10. Haya masiku 10 haya yalikuwa ni bora kuliko matendo yote, kuliko siku za Ramadhani. Siku 10 zile za Dhulhajj au za Dhulhijja zimepita. Zile siku zile ukizihesabu ndani yake unapata na siku ya Arafa. Kwa hiyo Arafa ni juzi tumefunga. Kwa hiyo madhambi ya mwaka uliopita tushasamewa, bado tupo kwenye ofa kwa sababu ni miezi tu miwili imepita. Hivi sasa imeshaingia Ashura, si muda mrefu sana. Mahujaji na wengine bado hawajarudi. Kwa hiyo bado tupo katika ofa, wale ambao walopata bakhti ya kuifunga saumu hii ya Arafa. Kwa hiyo mwaka mzima bado wanafutiwa madhambi ambayo bado hawajayatenda, wakiyatenda yanadelitiwa. Kwa nini usiingie peponi brother? Kwa nini usiende peponi? Yaani tumepewa ofa kama alivyopewa Mtume Muhammad. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min bika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu amekusamehe we Muhammad madhambi yaliyopita na yajayo. Yote haya mtume yupo kwenye ofa, japo hatendi dhambi na zikitenda haziandikwi, ni maasumin watu hawa. Na sisi tuko mle mle, na hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Wale waliofunga Arafa bado ina continue istimrar, ofa inaendelea. Sasa yule ambaye amekosa Arafa anataka nini? Siku moja tu inakushinda. Haya, sasa umekosa Arafa, kuna Ashura imeingia, kuna Ashura imeingia. Hii nayo usikose mwaka mzima, utakuwa una miaka mitatu kama ulipata na Arafa. Lakini bado pengine tuna ofa ya mwaka jana ya Lailatul Qadr khairun min alf shahr wa faddala Allahu laila min sa'iri layal ala wa hiya Lailatul Qadr. Kuna usiku mmoja Mwenyezi Mungu ameutukuza, ameufadhilisha kuliko miusiku mingine. Usiku huu ni bora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 6. Yoyote ambaye alikesha usiku huo akaidiriki Lailatul Qadr, ameandikiwa amefanya ibada ya miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Mfano kama mimi na umri miaka 35 takriban, tayari kama niliipata tayari nishapigiwa mahesabu kwamba Nafanya matendo ya miaka 83. Kwa hiyo sidhani kwamba hiyo miaka 80 na tutafika. Sasa Mtume kishatubashiria bwana, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 70, wachache watakaofika 100 na kuendelea. Kishasema mwenyewe hivyo, wala sijatabiri kufa mapema, lakini nisipofika miaka hii 83 nitakuwa bado kaburini, lakini nilishapewa ofa hiyo ya miaka 83 nimewekewa. Si vitu vya kuacha hivi ndugu zanguni. Mfano umri huu miaka 35, pengine katika laifu yangu nishawahi kuzipata Lailatul Qadri 10 tu, wallahi nishatoboa. Mnasemaje? Si tunaangalia kutoboa tu, niwe kama Bakhresa, niwe kama Bill Gates, niwe kama, angalia kutoboa huko from mbele. Hayo ndio maisha. Anayeshughulika na dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, dunia ishatupungia mkono wa baibai. Aache sasa, anaifuata akhira na akaiendea mbio, fa innal akhirata qad irtahala muqbila, akhira ishatoa mikono inataka kutupokea. Kinachokuaga na kinachokupokea kipi bora? Kinachokupokea. Wa kullahuma banun, na vyote hivi vina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah. Sasa msikubali kuwa watoto wa dunia, kubalini kuwa watoto wa akhira. Nurakiu duniana litamziki dinina, tunaichana akhira yetu kwa kumekiti dunia yetu. Yani akhira na dunia imefananishwa kama nguo mbili muhimu. Nguo hizi mbili, kuna nguo moja unaipenda kwa sababu ukivaa watu sasa mashallah, good luck, tasurru nadhirin, umetokezea, inakukamata, inakutoa, unaonekana kijana. Lakini kuna nguo nyingine watu hawakusifu, haikutoi sana, japo ni mpya. Sasa hii japo ni ya zamani, ukivaa inakupendeza, basi ndio huipumzishi. Kienda darsa unaivaa, kienda kwa sherehe nguo hii kwa sababu inakutoa, ile nyingine kwa sababu huipendi. Hii unaoipenda ikitoboka, ikiwa na kiraka, unaenda ile usioipenda unakata kipande unakuja kuziba. Kesho kumetoboka huku, unakuja kuziba huku, mwisho tahamaka, zimekwisha. Hii imeisha na ile ya kabatini haipo, zimekwisha zote. Ndio maana nuraqi'u duniana, tunaichana dunia yetu, akhira yetu kwa kutafuta dunia yetu. Tahamaka, mwisho hatuna dunia wala hatuna akhira, kwa sababu hata ukifa duniani utaulizwa, tarakta dunia au dunia taraktuka. Fujo zote hizi umeiacha dunia au yenyewe ndio imekuacha? Jamaata dunia au dunia jamaatuka, umeikusanya dunia sasa au dunia ndio imekukusanya wewe? Dunia ilivyo, Saina Ali alivyoulizwa kuhusiana na dunia asema mathalu dunia kamathali almashriqi walmaghribi, mfano wa dunia ni mfano wa mashariki na magharibi. Dunia na akhira mfano wake ni mashariki na magharibi. Mahma zdatta liihdahuma qurba izdatta liihdahuma bu'da. Automatically ukiwa karibu na moja utakuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu na mashariki huwezi kuwa karibu na magharibi, utakuwa mbali na magharibi. Hivyo hivyo ukiwa karibu na dunia khasatan utakuwa mbali na akhira. Lakini ukiwa mtu wa msikitini kujipiga na majamvi, utakuwa mtu wa akhira akhira tu wewe, wala hujachelewa. Akaambia hebu tueleze zaidi. Asema hiyo dunia awaluhu anaun wa akhiruhu fana, halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man iftuqira fiha hazun wa man istughniya fiha iftutin. Hii dunia mwanzo wake Ni shida, so we born to suffer. The first in heart. Tumezaliwa tuhangaike, kwa hiyo mwanzo lazima ustruggle. Mwanzo wake ni shida. Hakuna alosema nilivyotua Dar es Salaam tu nikawa tajiri. Kila mmoja ana historia. Nilifukuzwa kazini mara tatu, nilifungwa kidogo, nilifukuzwa nyumba ya kupanga, huwezi kuniamini leo nilivyo. Kila mmoja awaluhu ana. Mwanzo wa dunia ni shida. Hakuna nilivyolala nilivyoamka tajiri. Yuko wapi? Labda uwe mwizi, na hata mwizi naye anaanza kupata shida pia mpaka afanikiwe. Malipo yake baada ya mwanzo wa shida, wa akhiruha fana, mwisho wake unaondoka. Angalia shukrani ya dunia hii. Unaanza kwa shida, ukishaanza kutahamaka kwamba nimeanza kumake it, nimeanza kupata, na dunia inadanganya, finally uzeni, pengine ushakuwa mtu mzima ndio ushaanza kupata pensheni zako, ushatengeneza vibanda huko, hujawahi kumiliki nyumba za kupanga, unapiga mahesabu sasa pale bwana, naona pale nifungue kiwanda cha mikate na kaela kangu ka pensheni, ninunue Aisha zile daradala. Mtu mzima ndo katoka huyo. Lakini wa akhiruha fana, tahamaka, unajikuta unaondoka maskini. Nabna'ul buyut wa namut, subhanallah, man la yamut. Tunajenga majumba na tunakufa. Ametakasika yule ambaye hafi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Banu wala sakan, watu wamejenga na hawajaishi. Ndio maana watu wakiingia paradise peponi, Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Ndio maana Mwenyezi Mungu, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba. Inna lilmuttaqina mafaza, wana wa mchao Mwenyezi Mungu pahala pa kufuzu peponi huko. Kwa sababu ukiingia peponi kuna tofauti na dunia. La mwanzo kabisa unaambiwa ya sakini aljinan, enyi wakazi wa peponi, inna lakum antashibu fala tashikhu abadan, yani la tahram. Hapa mtakuwa vijana umri wenu wote, hakuna kuwa mzee. Hivi sasa duniani, waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, tutakayempa umri mrefu tutampunguzia baadhi ya mambo, viungo. Unamwona mzee wangu kipenzi, mzee Nondo, mzee wetu huyu, hatujui kama tutafika umri wake. Nafika hapa na nihadithia, ambia mali miezi miwili mitatu nilikuwa kipofu, sioni tena. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalq, tutakayemwongezea umri baadhi ya vitu tutamnyang'anya, miguu itakosa nguvu. Mara nyingine mtu asema hata bora nife, tunateseka. Haui kama zamani, haui kama zamani. Sasa huko akhera huko, mmoja asema ya raiti shababa yaudu yauman, ingekuwa ujana unarudi hata siku moja, nkariwaindi tu niwaoneshe watu ujana nilipitishaje mimi. Haurudi ujana. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Binadamu tumempa umbile zuri, sura nzuri, kisha tukamdondosha chini ya walo chini. Kudondoshwa vipi? Ardhala al-umr, kumpa uzee, kuzeeshwa. Mara nyingine unakuwa zaidi ya mtoto, waweza ukamkuta mzee analia tu, unalia nini? Mara nyingine unamkuta, mimi zamani nilimuona marehemu bibi yangu, Allahumma ghafirlaha warhamha waskanha fil janna, anaomba atolewe aketi kwenye jua aote, alafu baadaye linamshinda lile jua, hawezi hata kusogea, ndio karegea pale mpaka adondoke azimie, tuende tukamsaidie. Umri huu ardhala al-umr.
Kitembea kifua mbele, muda mchache kifua nyuma na gongo na mkongojo, huwezi tena. Ni vigumu kumkosa mzee kuwa na bakora. Mzee yote, hata mzee wetu iko bakora yake hapa, anapata sapota. Hii tilkumu dunia, hii ndo dunia ilivyo. Sasa tukiingia huko, ndo maana naambiwa tuendee mbele, tuendee mbio akhera. Aya nilizosalishia hapa magharibi katika suratu Ali Imran, hizi ni aya ya 130. Allah sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Kimbilieni basi katika maghfira, katika msamaha utokamanao na Mola wenu, mpewe pepo mtu mmoja upana wake mbingu na ardhi. Umeona maneno hayo? Sisi tupo duniani, nyumba mara nyingine usema nyumba yangu ina joto, hawakuifanya ndefu mafundi, fupi. Pepo mtu mmoja, ardhuha samawati wal ardh. Angalia upana tu, space ya pepo, mbingu na ardhi, upana mkubwa, jengo kubwa. Kaifa tuluha, je urefu utakuwaje? Siri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Amewaandalia watu hawa alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, wanatoa wakiwa nacho, wanatoa wakiwa hawanacho. Walkadhimina alghaidha, wana tabia nzuri ya kudhibiti ghadhab. Walafina anin nasi, hawana vinyongo na watu. Watu wa peponi walioandaliwa hawaweki vifundo. Kukoseana ndio binadamu. Jifunze in your life, umepaswa ndani ya maisha yako kuwasamehe watu bure bure. Anayewasamehe watu ni mtu wa peponi na hakuna lisilosameheka. Ukiwa huwezi kumsamehe mtu, basi ni udhaifu wa imani. Man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidhahu, Mtume anasema salama, atakayezuia hasira zake na una uwezo wa kulipiza kisasi hicho, daa Allahu jalla jalal yawma alqiyamati min hur al'ain min khalaiq albashar yukhayyiruhu min hur al'ain. Basi zawadi utakaoipata siku ya Kiyama, Mungu atakuita katikati ya shingo za watu, akupe mwanamke mzuri wa peponi anaitwa hurul ain. Allah kawasifu hurun ain. Hurul ain kwa siku yake anabadilika rangi mara 1000. Mwanamke wa peponi si mwanamke wa kawaida, si mwanamke wa kawaida. Hizi ni ofa kwa kuzuia ghadhab, kusamehe watu, kuondosha mafundo, na haya ndo maisha pepo. Kwa hiyo mkiingia peponi, hapa hakuna kuzeeka, uzee mwisho hapa. Haijaishia hapo. Ya sakini aljinan, watu wa peponi, inna lakum an tasihu fala tamradhu abadan. Ili kubwa sana hili. Hapa mtakuwa na siha na afya njema, hakuna kuumwa. Wakati nakuja njiani nilichelewa kula kidogo, nikaona kama kichwa kinaigonga upande, nikasema sijui nikuchelewa kula au gari yetu hii na mukayafati IC kali sijui, lakini niliposhuka hapa kimeniwacha. Lakini kuna watu wengine wana maradhi hata hayaonekani, hayatibiki. Kuna diabetes, sukari. Leo sijui nani kapona na maradhi haya. Ikiingia sukari yenyewe inazalisha fungu. Dhufu aljinsia lirrijal, unakuwa hujiwezi kwa wanawake, aibu kubwa. Unakojoa hovyo, unasinzia hovyo, unachagua baadhi ya vyakula. Diabetes, kongosho imefeli. Na wangapi wanaondoka kwa sababu ya diabetes, sugar, sukari, amradhu sukari, igonjwa kubwa hili, na wengine washalishindwa. Lakini kuna BP, pressure. Wangapi pressure ilipanda ghafla kafa, kapata mshtuko. Mwingine ikiwa low ikishuka anatetemeka, anazimia.
Mpaka mshipa shingo unasimama unamuuma na kichwa nini, pressure. Akishtuliwa kidogo pressure, akifurahishwa sana pressure, akiudhiwa kidogo pressure, akipita kwenye moshi pressure, pressure. Lakini kuna ulcers chronic, madonda ya tumbo, na haya ni hatari. Unakula hushibi, unaona unajaza tumbo, ukilala chali unabeua, mara nyingine unakosa usingizi, unakuwa na anga is rules, ghadhab, hasira, huwezi kuzizuilia kwa sababu ya ulcers, na inaweza ikala ikaleta hemorrhoid, ikaleta bawasiri, choo kigumu, alimradi mashaka tu dunia hii. Mmoja anasema saadatu fi dunya mashubatun bin naqisat, furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Una hela ya nyama lakini mwiko huli nyama wewe. Una hela ya soda lakini ole wako unywe soda, unakwenda kaburini. Lesh fa aina tujadu saada, pana furaha iko wapi hapa? Lakini mtu anafika anatumaini, anaona kesha ukata tayari. Ndio maana siku moja Sayyidina Ali anaiambia dunia, ilayya taghararti, ilayya tashawwafti, wananidanganya, wanajipendekeza kwangu, haiata haiata, huwezi, haiwezekani. Ghurri ghairi, maneno makali, kamdanganye mwingine. Qad batatuki thalatha, ushasahau wewe ni mke nishakupa talaka tatu. Sayyidina Ali huyu. Fa umruka kasir, anaiponda maisha yako mafupi. Wa khataruki yasir, heshima zako za ovyo tu. Anasema hivyo. Wa qilla zilizadi, na zawadi ndogo ya kwenda nayo akhera. Sasa huko hakuna kuumwa, hakuna kuumwa, ni maisha ya kuomba haya. Mzee Nondo, mimi nitakufa na wewe utakufa. Atakayetangulia miongoni mwetu wala asisikitike, tujiandae. Ni kujiandaa tu. Waweza ukafa wewe mpaka ukashangaa usema siku zote kwa nini Mungu hukunichukua? Nilikuwa nateseka tu mimi, kumbe kuna kheri kama hii. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru. Hakika wale ambao wamesema Mola wao ni Allah, tatanazzalu alayhimul malaika, siku wakifa wanateremshiwa jopo la malaika kuwapa bishara, alla takhafu wala tahzanu, bwana mkubwa usiogope, huko unakokwenda mandhari mazuri, na wanakuonesha picha, yani roho inatoka na furaha inapatikana. Kuna watu wanakufa wanacheka. Ya nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ij'alna minhum ya rabbi. Ya nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulizana. Imetulia na nini? Na dhikri ya Allah. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri ya Mwenyezi Mungu inasababisha nyoyo zikatulia na ghafla za dunia hizi. Dhikri inaondosha presha ya maisha, presha ya madeni. Ukiwa na dhikri huwezi kudaiwa ovyo, kwa sababu utakachokipata kinakutosha, unakuwa kanian. Huwezi kuwa na presha za dunia. Asokuwa na dhikri anadaiwa sakosi, anadaiwa riba, anadaiwa ubia, anadaiwa vikoba. Presha zitakupeleka mpaka lini wewe? Taka kuijenga dunia. Idha wajanna akalnahu, tukipata kitonge tunakula, tukikosa sabarna, tunakuwa na subira, mambo yashapita. Ajaban li amri almu'mini, Mtume anasema inapendezaje mambo ya muumini, mshangao uliokuwaje mambo ya muumini. Inna umurahu kullahu khair, mambo yake yote supa mazuri muumini. Idha asabatuhu sarra shakara, akipatwa na mambo ya kheri, mambo ya kufurahisha, anashukuru.
Fakana khairul lahu, na inakuwa amani. Wa idha asabatuhu dharra, akipatwa na shida na zilzal na mitihani, sabara, anakuwa msubirivu, inakuwa kwake kheri, na hili hulikuti isipokuwa kwa muumini wa kweli. Sasa peponi huko hakuna kuumwa, roho inatoka, ewe nafsi tulivu, irji'i ila rabbiki. Tena hatukwambii ukhurji ila rabbiki, toka, la, utoke uende wapi? Bali unaambiwa irji'i ila rabbiki, rudi kutoka kwa Mola wako. So innaki min Allah, asili yako ulikuwa kwa Mungu, alamil arwahi wa ila Allahi satarji. Na hivi sasa unarudi huko huko tena, huko ndo kwenu. Binadamu ana khamsu mawatina, vituo vitano. Kituo cha mwanzo ilikuwa alamil arwah, tulikuwa huko mbinguni sote, na kila mmoja akaandika mwenyewe. Anaulizwa, tunataka tukupeleke duniani, unataka miaka mingapi ili uniabudu? Kila mmoja kaandika. Ya Rabbi, mimi naona unipe miaka 30 hivi itanitosha. Unaambia una uhakika? Tena punguzeni 25 inatosha bwana, yote ya nini? Fika nitasali vizuri, kwishla mbali. Mwandikieni ile ya mwanzo, unaandikiwa miaka yako 30 sana. Hapana, kwa sababu nikifika miaka 15 na baleghe, 15 inanitosha kuiandaa pepo yangu. Sasa pepo unaweza ukaiandaa hata kwa siku moja, inanitosha. Umeridhika bwana? Wama Allahu bidhallamin lilabid, Mungu hadhulumu waja, inakutosha. Alafu baadaye unalia kitandani, mimi naona nitakufa mapema. Si uliandika mwenyewe? Na ndio maana nafsi ikiwa mbaya, ambia ya Rabbi laula yuakharni, ile roho wakati inatoka anasema ya Rabbi, ungenirudisha ana amalan saliha, nikafanya matendo angalau mazuri, nirudisheni hata singuli ya dakika moja. Akaambia lan yuakhira Allahu nafsan. Alipewa miaka 60, babake Adam asema ya Rabbi, 60 midogo, muongezeni mingine angalau 40 ipate kufika miaka 100. Kafanya amali, kafanye kazi. Haya, tutakutoa hapo, alafu mtaenda fi butuni ummahatikum, utaenda kwenda kukaa miezi 9 katika tumbo la mamako. Hapa bado hatukuandikii chochote, hatukupi kheri wala shari, tunakuachia. Thumma madha, kisha baada ya miezi 9 hiyo utaingia kituo cha tatu, ulimwengu wa dunia sasa. Na hapo tutakupa ofa. Kalamu hazisimami kwa watu watatu. Majnuna hata yafiqa, ukiugua kichaa hatukuandikii madhambi. Wanaum hata yastaiqadha, ukiwa umelala usingizi hatutokupa dhambi, tutakupumzisha, mkataba unaondoka, rehma ya Mungu. Wasaghir hata yukabbir, ukiwa mtoto mdogo kalamu itasimama kivingine, ukitenda kheri zitaendea wazazi wako, tunawapa ofa. Lakini ukitenda shari hatukuandikii shari wala haziendi kwa wazee wako. Lakini ukiingia baligh takuandikia kheri, takuandikia shari. Na ukitaka kutenda kheri kabla hujatenda tutakuandikia. Ukitaka kutenda shari, ukifanya shari tutakupa muda tuone kama utatubu. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, mtu akitiania ya jambo zuri asilitende, katabaha Allahu lahu hasanatan kamila, Mungu humlipa wema kamili. Na akilitenda nakupa nyongeza. Ukitenda jema moja, manjaa bihasanatin ashru amthaliha, nitakupa mema 10. Ukitenda dhambi moja nitakuandikia hiyo hiyo moja tu. Wewe mwenyewe sema mbona mkataba mzuri, miaka yote 100 ya nini niwe kama mzee Nondo bwana, miaka 70 inanitosha kweli. Inanitosha hii jamani. Unakuja hapa unaanza kuwa mtoto wa dunia, unaanza kuwa fedhuli, mpaka inafikia hatua sema ana rabbukum al-a'la, mimi ndo Mungu mwenyewe hasa tena wa juu. Unakufuru vibaya.
Uogopi, ushasahau, hujui hichi ndo kituo cha mwisho. Kisha baada ya miaka uliopewa ikisha kwisha, unakuta sura za ghafla zinakujia, wanakuja malaikati rahman, wanakwambia ya ibna Adam, ya Umar, ya Ali, ya fulan, laqad tufna masharika al-ardha magharibiha. Sisi bwana tumekuja kundi la kwanza, sisi na malaika ambao tunagawa riziki kwa watu. Tufna masharika al-ardha magharib, tumezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, kaskazini, kusini, angalau tukutafutie luqmatun wahid, tonge moja leo umeze, tumeona riziki yako imekwisha. Ndio maana ukipewa uji unaenda huku, hiyo ya wengine si yako. Kwa hiyo hunyang'anywi chakula, kimekwisha. Wengine wanakuja laqad tufna masharika al-ardha, tumezunguka huku na kule, angalau tupate mkupuo mmoja tu wa pumzi upumue, tumekuta imeisha. Mwesema kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha, utafurahia vipi we dunia na mambo yake, na wakati hata ile pumzi unaotoa inahesabiwa hiyo. Una raha wewe, ukitoa nje ukiingiza ndani, ni mkataba kwamba hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, ya tatu, hiyo ya nne. Pengine unapumua juu ya kifua cha mwanamke zani, unazini, unafanya liwati, unakunywa pombe, unapumua tu, zinahesabiwa, zinahesabiwa, zinahesabiwa. Khamsu marati, mara tano malakul mauti anakutembelea, malaika akutoa roho mara tano, kila kipindi cha sala anakuzuru. Ahmed nimekuja, Ali nimekuja, hal sallaita dhuhra, ushasali dhuhur? Kama umeswali sema hani lak, hongera. Anakukuta unauza, unanunua, unaangalia mpira tu, hujasali. Hal sallaita akhi, umeswali? Lam usalli, sijasali. Akamwambia tutaonana, wallahi tutaonana siku nitakujia vibaya, we jeuri, umesahau mikataba yako. Utapewa mikataba, utaambiwa ikraa kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba ahsahu Allahu wa nasuhu. Mungu kahifadhi, watu wamesahau mikataba hiyo. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi, hatutaki dhulma. Mikataba hii. Lakini walillahi alhamdu, alosi asema faman khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, atakayeogopa masimamo ya Mola wake akaikataza nafsi yake na shahwa zake. Annasu katufli, roho zetu hizi au nafsi zetu ni kama watoto wadogo. Mtoto mdogo ukimwachia akinyonya mpaka atakuwa mtu mzima ananyonya, lazima mkataze. Nafsi zetu ni kama chombo. Chombo usipokijaza maji, malaul hawa, kitajaa hewa. Nafsi yako illam tushghiluha bilhaq, usipoihimiza katika mambo ya haki ukaikamata nafsi, itakiwa zizuiliwe, usiziache zile zinapotaka, itakiwa uipige vita. Tushghiluha bilbatil, usipoishughulisha katika mambo ya haki itakupeleka katika mambo ya batili. Ndio ilivyo nafsi. Mujahadatu nafsi, kupambana na nafsi. Kila mmoja ifanyie sayati nafsi yake. Leo umetenda nini nafsi? Kuna vitu hivi viwili, kuna aql wa nafs. Al-aql wasilatul fahm, akili ndo adui wa shetani, na katika mwili wa mwanadamu rafiki wa ibilisi ni nafsi. Nafsi ina matata makubwa. Nafsi inapenda kuporomoka mambo ya hovyo. Nafsi ukiiacha utafika pahala hata kuku atakucheka kwa sababu ya nafsi. Madhambi yote tunayoyatenda nafsi, wizi, uzinzi, roho mbaya ni nafsi. Nafsi mara nyingine inaweza ikakupeleka pahala unakwenda kuzini, tena unaenda kuzini mke wa mtu. Nafsi inakuambia utamwachaje huyu? Ushakuwa na hamu wewe, ukishafanya hivi utakinai, lakini utaachaje mtoto mzuri kama huyu bwana? Kwani milango ya toba imefungwa? Akili inakuja kuihutubia nafsi.
Akili inakuambia lakini we ni shekhe, wewe naweza ukafedheheka wewe. Nafsi inakumbushwa yote haya. Nafsi inasema hata kama nimezidiwa, wewe mwenyewe huoni. Akili inakuja upande mwingine, kuna maradhi, kuna ukimwi, ni mwanafunzi atapata mimba, utafungwa. Nafsi inasema usizidishe sasa, kwani watu wote lazima watie mimba? Hakuna salama condoms, hakuna kadha wa kadha. Nafsi, lakini akili inakuambia ni shetani anakughuri. Nafsi inasema ndiyo, mara moja tu, hafu sirudi tena, so nishamtamani siku nyingi. Akili inakuambia naam, utatoka ukifa hapo. Mwisho ushindani, ushindani. Kama imani ipo inasaidia akili. Nafsi inaogopa, inarudi, kwa sababu akili inaonesha nafsi mambo mabaya. Utafedheheka, utafumaniwa, utafungwa, utakufa. Sasa nafsi haipendi vitu vibaya. Ikiwa kuna kubwa tu imani yati, kuna imani, nafsi inarudi, kama nitakufa basi yaishi, yaishi. Kama imani haipo, nafsi ambia a, kwani nimekuja kulinda dunia, acha nife, kwani nikifa kuna nini? Utafumaniwa wewe, sikajileta mwenyewe, kwani nimemfunga kamba? Nafsi uko ndani ya daladala, umehangaika tokea asubuhi kwenda kutafuta riziki, umerudi sifuri ya daini, huna kitu. Sasa unataka kushuka kwa daladala, mmesimama, hujapata kiti, unamkuta mtu wa mbele yako analipa nauli, la haula, anatoa 500, kumbe katoa na 10,000 kadondosha chini. Nafsi inakwambia umeona kitu hicho. Angalia nafsi hii, huna cha kukila wewe, unajua asubuhi umewacha mikono mitupu, ukinunua chipsi na juisi, leo tunalala salama. Nafsi inataka raha, hata wakati wa raha haujafika. Akili inakuambia utaaibika kaka. Tena nafsi inambia shangaa shangaa, utamkuta mtoto si wako, nyanyua mguu ufiche, unakuta unaweka mguu pale. Mtu kashatoka kwa siti, shekhe njoo ukae. Kaa tu. Nafsi ikamwambia hapa usiondoke, hapa usiondoke. Akili inakuambia utaaibika wewe ndani ya chombo hiki. Nafsi inamwambia sasa utafanyaje? Maisha yenyewe ndo haya. Akili inakuja, lakini si haki yako yake. Nafsi inakuambia kadondosha mwenyewe, sijamuibia, riziki mantasha. Nasema maneno kama haya, ndio nafsi ilivyo, inafanya kwa mimi si mzinzi, lakini yatokee mwanamke mbichi tena kaniita mwenyewe, wallahi inakwenda inaweka akiba. Mimi siibi, nzikute milioni 5 msikitini hapa, siachi. Sasa nafsi ikiwa tayyiba safi, siku ya kutoka inakuja malaika wanaiambia usiogope unapokwenda, peace and love, tunakupongeza, wala usihuzunike ulichokiacha. Umeacha matakataka tu, unaenda kwenye kheri, unaenda kwenye bahari ya naimu muqim, inna lilmuttaqina mafaza, umeandaliwa makazi huko. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi tulikuwa jamaa zenu maisha ya kidunia, hamtuoni tu, lakini ukienda kazini tunakufuatilia kwamba muda gani atarudi kusali huyu. Sasa pepo umeandaliwa, basi roho yako inatoka ina uchungu, lakini unatamani itoke haraka haraka. Ndio maana Mtume asema mtu akishakufa apelekwe haraka haraka, msimuweke siku mbili siku tatu, sijui aje nani mpaka amuone, pelekeni akakutane na kheri zake, akakutane na kheri zake. Kisha mtu akienda peponi anatangaziwa tena, ya sakini aljinan, enyi wakazi wa peponi, inna lakum an tahyu fala tamutu abada, hapa mtakuwa hai hata kufa tena hakuna huko. Sasa ndugu zangu, Ashura usiwache bure bure, siku moja tu. Atakayeishi kwa amri za Mwenyezi Mungu hapa, serikali ya Mwenyezi Mungu ikimtawala, anaenda kuishi kwa hiari ya nafsi yake, kwa utashi wake, na yale mambo yote ya anasa peponi ni halali.
Wanawake hakuna limiti peponi, kuna mvinyo peponi, hakuna kuswali peponi. Hizi tabu zote tunazojipiga hakuna tena peponi, raha kwenda mbele tu. Lakini anayeishi kwa matamanio hapa, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye nafsi yake ndo keshaifanya matamanio yake ndo Mungu wake. Yani nafsi inachokitaka hakosi. Nafsi leo itakaifanya sherehe watu waone, nafsi leo ni lazima niwe na gauni fulani, niwe na kanzu fulani watu wanijue, lazima hapa nitaporomosha jumba watu waone mchau mimi ni nani. Lazima yule mwanamke nimtake kwa sababu nafsi yangu inataka, sina njia, lazima nimpate, kama ni kwa mganga, kama ni kuhonga, kesha iabudia nafsi. Lakini muumini wa kweli anaiambia nafsi, hapo hakuna saada, wewe unatafutia majanga wewe. Atakayeishi kwa matamanio huko anaenda kuishi kwa amri mbaya. Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman Ar-Rahim duniani, anahurumia hata makafiri, lakini Ar-Rahim ni mwema tu akhera. Hii Ar-Rahim ina maana Mwenyezi Mungu huruma yake inakatika kwa waovu. Mungu anachenchi vibaya akhera baadaye. Sasa haya maisha tunaoishi nayo ni miaka 60, 70, 100, lakini hayo maisha ya huko watu wanapandwa hawakui. Haya ndio ya kuandaa. Wako wapi ajdadina? Babu zetu wako wapi? Bibi zetu wako wapi? Wazee wetu wako wapi? Wamepelekwa na hawarudi. Wako wapi sahabati Rasulillah? Wako wapi mitume? Wameshaondoka hawajarudi. Sasa alopata baada ya kufa huyo kapata kweli, hongera yake kongere. Na alokosa baada ya kufa, wallahi amekosa. Hapa mbele yetu kuna pazia 70 za ghaibu, hatuoni kitu. Ungefunguliwa yaliokuwepo. Mtume anapita kaburini anasema, ya laiti mngekuwa mnajua ninayoyaona makaburini kwa watu. Tendo la ndoa si una enjoy, msingepata ladha kwa wake zenu, hata kama unamebare leo. Ungekuwa upati stimulate, upati hisia kwa hofu, ungesikitika maisha. Wanapata adhabu. Na kuna baadhi ya watu wanatembea, kilichowatofautisha wao na janga la adhabu za Mungu ni uhai. Roho zao zikifunga tu wanaenda sehemu mbaya, na hawa ndo wapo wengi katika dunia. Usiishi kwa kudhulumu, usikubali kumsengenya mtu, usikubali kuteta, usikubali kutokusali, kutenda kheri, na zinapotokea ofa ndogo ndogo usiziwache. At'im jai'an, jitahidi kumlisha alokuwa na njaa, usimwache. Jirani, msikitini, fulani hayuko sawa, mpe hata shilingi 5,000 hata 10,000, afurahie maisha yake. Aksi ari'an, mvishe alokuwa uchi. Zikiingia sikukuu, saidia watu. Irham dhaifan, muonee huruma mtu mnyonge. Ukimwona mtu hohe hahe, usimwache, mwite brother, maisha yako unaendesha vipi? Una kazi ndugu yangu? Kipi unahitaji katika maisha? Said muhtajan, msaidie mtu ambaye ana uhitaji mkubwa, usimwache. Alqayisu man bana kabrahu qabla an yadkhula, mtu mjanja na mwerevu alokuwa akias, mwenye akili za ziada, ni mwenye kuijenga kaburi yake kabla hajaingia. Huma mahallan la lilmar'i ghairuhuma, huko kuna nyumba mbili tu, peponi au motoni, hakuna sehemu nyingine. Fandhur linafsika ayadaru takhtar, angalia mwenyewe, chagua mapema, unataka nyumba gani, janna au jahannam, sair au firdaus. Ni muhimu sana maandalizi. Mwenyezi Mungu anatuletea ayami alfadhil, masiku matukufu kama haya, yaumu Ashura wa yaumu Arafa, Wa ayami al-ashr min Dhulhijja wa Lailatul Qadr, masiku matukufu matukufu. Tatadhaafu fihi alhasanat, siku ambazo zina overtime katika matendo, kuna overtime. Inna lillahi nafahatin almubadara, wanawachuoni wanasema Mwenyezi Mungu ana ofa zake, msiziache. Unajua hata ukienda kwenye kampuni fulani kufanya kazi, kabla hujafanya unauliza overtime zikoje hapa, zile extra, muda wa ziada hapa, mbali ya mshahara, unaambia kuna marupurupu. Ukifanya hivi, ukiongeza muda ni overtime, overtime. Ile mara nyingi inaweza ikakusababisha ukaendesha maisha kuliko project iliyoandaliwa. Usitegemee mshahara peke yake. Na kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ubinadamu ni kukosa. Wallahi, wallahi tuna madhambi na kila mmoja anajua madhambi yake. Mwingine hazini kwa sababu ana mke, ana ndoa, lakini anajaribu kumlawiti mke wake. Mwingine hafanyi liwati, mke wake ni mkali, anamwingilia mke wake katika period. Mwingine hamwingilii katika period, lakini anamwingilia mke wake huku anawaza wanawake wengine mpaka anapata hisia. Huu ni udhaifu. Kullu bani adam khata, kila binadamu ana makosa. Ndio maana Mtume akamwambia wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan lak, kisha asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hata sehemu ndogo ya usiku, fatahajjad bihi, jitahidi, kazana, nafilatan laka, ziada yako, kwa sababu na mengi. Achana na yale tulokuamrisha. Nafilatan laka, fanya nawafili ziada, jiongezee, kazana. Ukifanya hivyo, asa lazima, ili neno asa litafsiri huenda, lakini maana yake lazima itakuwa ayab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, pengine Mola wako mlezi akakupeleka kwenye cheo kikubwa sana. Mwenyezi Mungu anaingilia mpaka kutuhimiza mambo ya nawafil, mambo ya sunna, mambo ya ziada. Sasa hizi ndo ofa zenyewe, lakini wewe jambo mpaka uhamasishwe, Qur'ani mpaka wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba furushi la mwenzie. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, watu haadhibiwi mpaka apelekewe ujumbe. Ujumbe ndio huu ushafika sasa. Mtume kaambiwa awaonye watu, lasta alaihim bimasaitir, hata usiwateze nguvu, lakini ujumbe tu penetrate ufike kwa watu basi. Sasa kifa shekhe ni kivyake, imamu kivyake. Mwenyezi Mungu anasemaje? Warka'u ma'a raki'ina ta'muruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ya bani Israila adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo nafsi haitolipwa kutokamana na nafsi nyingine chochote. Hutolipwa kwa sababu ya mama yako, hutosaidika kwa sababu ya baba yako. La tajzi nafsun an nafsi, tena Mungu asema wattaqu yawman, iogopeni sana hiyo siku. La tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a. Hii hatari, wala haitokubalika siku hiyo uombezi. Yale maneno ya kusema mimi mtoto wa mkubwa huko yame expire date. Wala yuqbal minha shafa'a, si shafa'a, wala yukhadhu minha adlun, wala yukhadhu minha adlun.
Wala hakitochukuliwa kipawa. Huyu ni mtume, kwa hiyo mtoto wake asalimike, baba yake asalimike, hilo haliko. Wala yukhadhu minha adlun wala hum yunsarun, na wala hawatonusuriwa kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa fulani, hilo halipo. Ndio maana Mtume alimwambia binti yake Fatima Zahra, ibnati fakhudh minni, chukua unachokitaka, mimma shiti, mi baba yako unahitaji pesa nguo, njoo uniombe. Unahitaji mtumishi, niambie akhdimna, chochote unachokihitaji njoo uchukue kutoka kwangu. Walakin anqidhi nafsaki minan nar, lakini mwenyewe okoa nafsi yako na moto, mimi siwezi kukuokoa. Ewe mzee wangu Abu Lahabi, mimi ni mtoto wako tu, ukinituma jambo ahlan wa sahlan wa marhaba, lakini iokoe nafsi yako na moto. Inni nadhirun lakum, mimi ni mwonyaji tu. Mzee akasema tabaraka ya Muhammad, ama alokosa adabu ni wewe Muhammad, umeangamiaje wewe? Unanionya mimi na moto wewe? Asema nimeona kuna hatari mbele, iokoe nafsi, nitakusaidia chochote, lakini hili kwa unasaba wa unabii siwezi. Ndo maana Nabii Allah Nuhu jana tulimzungumza katika Masjidi Islah, huyu alimwombea mtoto wake aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hakunusurika, aliangamia mtoto wake kwa sababu wala yukhadhu minha adlun wala hum yunsarun, hakuna kipawa. Sasa kila mmoja haadhibiwi mpaka apate tablighi. Tablighi ndio hii, na hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzi wake, wala hakuna atakayeadhibiwa kwa madhambi ya mwenzi wake. Kila mmoja ya Rabbi nafsi. Sasa ukifikiria aada aadin, idadi ya maadui, usifikirie mahasidi tu, mtani na maadui wengi, na adui namba moja, nafsuka allati tahmilu baina jambaika, ni nafsi yako ambayo umeibeba rohoni. Hii nafsi, angalia hivi sasa nafsi yako inawaza nini hapo hivi sasa? Nimezungumza nafsi imetahawali, imebadilika, imeona mashimo mengi kweli. Jana nilifanya masturbation, nasema astaghfirullah, kama aliniona yule ustadhi, laana zingine hizi, nafsi utantia motoni. Hunaka thalathatu aqsam, kuna viganyo vitatu ndani ya nafsi. Ndani ya Qur'ani imezungumzwa nafsi tu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Kuna nafsi chafu, kuna nafsi imekufa kabla ya kifo chako. Kuna watu hawana moyo, ni nafsi ya amara, inaamrisha maovu tu. Kama hujatukana huna nafuu, kama hujadhalilisha watu huna nafuu. Nafsi hii kila ukikaa uko ndani ya msikiti, lakini unasema leo hapana, nitaenda kufanya kadha kadha. Ndo binadamu, mpaka hofu ya Mungu inaondoka kabisa. Na mwingine kapata maradhi ya kisasa kwa sababu ya kuzini, anaiambia nafsi yake mpaka nimelaanika, unaona nimepata hili tena. Nafsi inaambia wewe si umeambukizwa, ambukiza nawe mwingine. Nafsi na hatari hii, nafsi ni mbaya sana. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, nyoyo zimekuwa ngumu kuliko hata mawe yana ulaini nafsi. Lakini kuna nafsi nyingine, an-nafsu lawama, inajilaumu laumu. Nimepewa umri mrefu, nimeutumia, nimeandika mwenyewe mkataba, mpaka leo sina kheri. Hapo mtu yupo kitandani anaugua, hii TB itaniponya, haya maradhi ya saratani, kensa, tena kensa yenyewe prostate siponi, nishaingizwa chemotherapy, mimi ni wakufa tu, sikutenda kheri. Haya hayajaanza leo. Yuko bwana mmoja Baniani, kapewa umri huo, kisha kuwa mtu mzima kuliko mzee Nondo. Siku hiyo yupo kitandani anapumulia gesi ya afa. Akawaita watoto wake wote, akawapa waswaya, ambia ila rafiqil ala ila rabbika yawma idhin lilmasaq. Ila aina? Kwa Mungu naondoka.
Lakini nakupeni wasia mmoja wanangu, nikifa maiti yangu ichomeni moto mpaka iwe majivu, alafu yale majivu kayatupeni baharini. Akamwambia inshallah. Lakini kwa nini umetupa wasia mzito huu? Akasema nimeandika mkataba na Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, nimwambia nipe miaka 80 tu nitaabudu, na yeye Mwenyezi Mungu akanambia sasa nitakufanyia ihsan. Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabaka. Mwenyezi Mungu akanipa neema, akanipa siha njema, afya, akanipa neema za vyakula na uzima, akanambia hivi vitakusaidia, hizi ni gharama za safari yako na umri uliotaka nishakupa, nenda zako. Sasa vile vitu, afya, shababaka kabla harmika, ujana wako kabla ya uzee nishauharibu wote ujana, sikufanya hata jambo la maana, hata Qurani sijui kusoma, macho yashakufa tena. Sihataka kabla sakmika, afya yako umeichakaza, hivi sasa ni maradhi, huna jambo tena. Faraghaka kabla shughlik, ulipokuwa una faragha nafasi, sikujipiga na majamvi. Leo uzeeni mimi ndo inaingia msikitini, hata sala yenyewe hata tahiyatu siwezi kukaa. Kipato chako kabla ya kufukarika, hata sadaka, hata msikiti, hata tofali sijachangia. Sasa leo mimi nakufa. Sasa huo mkataba nimeshauvunja na gharama nishatumia. Sasa ili jivu langu litawanyeni, kwa sababu naogopa miqati llah, kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Sababu nikikutana naye mkataba tuloandikiana, tukikutana ugomvi wake utakuwa wa hali ya juu, na mimi ugomvi huo na Rabbul Izza siwezi. Kwa hiyo bora munipoteze upotee ushahidi. Mzee roho ikamtoka, akachomwa moto vizuri, likachukuliwa jivu likatupwa katika bahari. Allah, Mwenyezi Mungu akalikusanya lile jivu lote, akamhuisha mpaka akawa mbele yake, bainahu wa baina Allah bighairi tarjuman, yeye na Mwenyezi Mungu hakuna translator hapo, hajui mwanadamu. Allan najma idhama, tutakusanya mifupa yake, bala qadirina an nusawiya banana, tena idhan karratun khasira fa idha hiya zajratun wahida, mifupa imechakaa yote, Mungu akaihuisha. Akaambia, we baba wewe, we mzee wewe, we babu wewe, haya yote haya umeyafanya kwa sababu gani sasa? Akaambia, umeniagiza mambo sikuyafanya kwa ufedhuli, mkataba. Ayuhalladhina amanu aufu biluqud, tumeandikiana mkataba, nimevunja masharti ya mkataba. Kwa hiyo nikawa kukimbia kwa sababu ya khaufan min Allah, kwa sababu nakuogopa tu. Sasa ndo nishakukamata, unasemaje? Anasema nitasema nini mimi, lakini nimeyafanya si kwa ufedhuli na kuogopa. Angalia, kuna kitu kinaitwa shauqan ila Allah wa khaufan min Allah. Kuna kumwogopa Mungu na kuna kutamani kukutana naye. Mwenyezi Mungu akamwambia, kama umeyafanya kwa kuniogopa, hilo la kuniogopa kwangu ni jambo kubwa sana. La ghafartu laka wala ubali, na mimi nishakusamehe wala sijali. Angalia, hata ukimwogopa Mwenyezi Mungu, ittaqillaha haithu ma kunt. Leo bwana zinai, mimi nashinda mtihani, namuogopa Mwenyezi Mungu ananiona, hilo ni kubwa. Mwenyezi Mungu anakusamehe bure bure tu. Tutake nini? Milango ya pepo iko wazi kwa ajili yetu. Nikome hapa Waislamu kwa kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu. Kesho tujitahidi kuifunga saumu ya Ashura, tabarikiwa, tasamehewa madhambi, lakini tuishi kwa uadilifu, tupendane. Fanya jambo moja, at'imi at'ama, ili uwe kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kuwa na tabia ya kulisha watu, watu wajue nyumba hii inaliwa sana. Said muhtajan, wenye shida wasaidie. Ukful yatiman, lea kwa yatima.
Emsah ala rasul aitama, shika vichwa vya miatima, wafute hivi, wabusu, wakumbatie. Al-armala, wasaidie wajane, wawezeshe, wape mitaji, kila mmoja kwa nafasi yake. Aihami dini kwa fikra yake, kwa elimu yake, kwa mali yake, aamiliane na watu kwa uzuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Haya ni maagizo ya Mola wetu Rabbul Izza. In ahsantum ahsantum li anfusikum, tukifanya kheri zinarudi kwetu sisi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu insha Allah, na atulipe kwa vikao kama hivi. Nami insha Allah naweka azma wiki ijayo nitakuja tena, tujeni kwa wingi, ndo nimeanza rasmi na hizi darasa sikomi, kwa sababu hata nami zinanisaidia. Utaona na kuambieni, lakini mimi naathirika zaidi kuliko ninyi, kwa sababu haiwezekani dobi eti zianze kutakaza tanguo badala ya mikono yake. Bila shaka mikono inatakata mwanzo, na kazi ya amri mal ma'rufi wa nahi anil munkar, kuamrisha kheri, kukataza maovu, inaanza kukutengeneza we mwenyewe. Kwa hiyo tumehusiwa kila mmoja kazi hii kwa nafasi yake afanye. Si lazima ufunge spika hivi, hata dawa tu infiradia. Ukiwa na mke wako mpe maneno mazuri, ukiwa na jirani mpe maneno mazuri, ukikutana na mtu mpe maneno mazuri. Kumbushaneni akhera walau saa, hata dakika moja. Usifunge mdomo wako hukuzungumza habari za maisha ya mbele, kwa sababu huko ndio nyumbani. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa aqimis salam.